Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji, hamjambo. Happy Friday. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Mheshimiwa Ruto penye imeweza kufika, lazima aweze kukubali kwamba Wakenya wameweza kumkataa. Anajaribu kulazimisha Wakenya kupenda serikali yake, lakini kusema ukweli Wakenya wameweza kuhama kutoka kwa serikali yake. Ni wachache tu ambao wameweza kusalia pale kwa serikali yake ya Kenya Kwanza. Usione Mkenya ametulia ukadhani kwamba serikali yake imeweza kukaa imara. Hapana. Nilikuwa napita pita kwenye mitandao ya kijamii nikaona vijana fulani wa Kenya fulani kutoka jijini Nairobi wanaomba Mwenyezi Mungu aweze kumchukua William Ruto. Mpaka nikajiuliza, how bad is William Ruto up to an extent Kenyans are begging, Kenyans are praying to God to take William Ruto. Surely, does William Ruto sit and watch to these videos? Unajua nimeweza kukaa chini for almost 30 minutes nikajiuliza, je, William Ruto huwa anasikiliza mambo kama haya kweli? Na je, wale watu ambao wanakaa karibu na Rais Ruto huwa wana watch hizi vitu kweli na wanamwambia bosi wao kwamba mambo si mazuri? Kwa sababu anyway, ninaomba sikiliza hii kanda kwanza, nitarudi nikueleze mbona vijana hawa wameamua kuzungumza haya.
Maombi yetu kama raia ni mkufe zaidi, kwamba raia waendelee kuishi, viongozi mkufe sana na mkufe wengi. Kila Saturday tuzike MP, Saturday ingine tuzike au ministers, au wengine tuzike PS. Mkufe zaidi, mubebe masanduku sana.
Tuondoe ujinga.
Niliwaona mkivaa masuti. Nataka kuwa advise next time usiende kubeba sanduku na suti. Vaa t-shirt juu sanduku itakuwa mzito. Kama sasa nyinyi mnaiba pesa ya Wakenya, mnanona mpaka mkiwa kwa sanduku mna sweat. Mimi nataka kuambia hivi Wetangula, na bado maombi yetu yenye mlikanyaga damu ya Gen Z mkiendea minofu, tunataka kuambia hivi, bado hamjakufa.
Na mtakufa bado.
Mlianza na Chebukati tukazika, tukacelebrate. Mkaenda kwa mtoto Elachi tukasherekea sana.
Kachinja.
Mmeenda huyu anaita Wakasapul, huyu anaita Charles Were, tumecelebrate. Mimi Mungu ambaye anatembea Kenya, chukua Kasongo tu celebrate zaidi, tupige mchele hapa Thika Road.
Na wacha niweze kukuuliza hivi mpenzi mtazamaji, kwenye kijiji ambacho unakaa tuko na watu wazuri na tuko na watu wabaya. Watu wazuri ni wale ambao unawapata kwamba wanatendea wenzao mema, na watu wabaya ni wale ambao unakuta kwamba wameweza kuwahangaisha wananchi kwa kijiji. Na je, kipindi ambapo yule mtu mzuri ameweza kuaga dunia kutoka kwa kijiji chako, wananchi wanasema aje? Unasikia wananchi wakisema, oh, Mwenyezi Mungu, mbona umeweza kumchukua huyu mtu mzuri, ungewacha kwanza aishi miaka 10 ijayo. Ukweli ama urongo? Mfano mzuri ni aliyekuwa rais wa Tanzania John Pombe Magufuli. Magufuli alikuwa anafanya kazi nzuri up to an extent. Kipindi ambapo aliweza kufariki, wananchi walikuwa wanalia kwa mabarabara wakimuuliza Mwenyezi Mungu maswali, mbona aliweza kumchukua Magufuli mapema? Lakini angalia yule mtu ambaye ameweza kuwatesa wananchi kwa kijiji, yule mtu ambaye ameweza kuhangaisha wananchi kwa kijiji, yule mtu ambaye anawatendea wananchi mabaya kwa kijiji, kipindi ambapo anafariki, kuna wale ambao hata hawana haja ya kwenda kwenye mazishi yake. Kuna wale ambao hata kumzungumzia inakuwa ni vigumu sana. Kuna wale ambao yani wanaweza wakasherehekea. Haujawahi ona mambo kama hayo? Si vizuri kusherehekea kifo. Na mimi sijasema eti kwamba Wakenya washerehekee kipindi ambapo viongozi wanafariki, Ila ninazungumza tuweze kupata suluhu. Ni kitu gani ambacho kinafanya wananchi wanasherehekea kifo cha mtu, kitu ambacho si kizuri? Kipindi ambapo mtu ameweza kuondoka kwenye ulimwengu huu, hatupaswi kusherehekea. Lakini kipindi ambapo wananchi wanasherehekea, tunapaswa kuweza kujiuliza maswali. Chebukati aliaga dunia, wananchi wakapiga sherehe. Beatrice Elachi, kuna kipindi ambapo Morara Kebaso kabla hajaweza kununuliwa na serikali alikuwa anawafanyia vijana wa Gen Z kazi. Alipoenda kutoa maoni kuhusiana na kuondolewa mamlakani kwake aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua mwezi wa 10 mwaka uliopita, Beatrice Elachi upande wa Bomas of Kenya aliweza kuchochea Morara Kebaso akatwangwa. Alipoweza kupata msiba, vijana walisherehekea. Kwa nini? Matamshi ambayo yaliweza kutoka kwa kinywa chake. Nimeona mbunge wa Kasipul ameaga dunia. Baadhi ya wale ambao hawakuwa wanampenda walisherehekea. Lakini swali ambalo nauliza ni ile, wale ambao walikuwa wanasherehekea si waliweza kumchagua kwa zaidi ya mara mbili? Hebu jiulize ni kwa nini wananchi wanasherehekea kifo cha mtu. Maybe kuna mambo ambayo alikuwa anayafanya wananchi hawakuwa wanapenda. Kitu hichi kikakasirisha mpaka mbunge mwenye anaitwa Junet Mohamed kujitokeza na kusema kwamba wananchi hawapaswi kusherehekea kipindi ambapo wabunge wanapata matatizo. Lakini je, ni kitu gani hichi ambacho kinafanya mpaka viongozi wanasiasa wakipata matatizo wananchi wanasherehekea? Lakini ni kitu gani hichi ambacho mpaka sasa hivi kimeweza kusababisha mpaka vijana wanamuomba Mwenyezi Mungu kumchukua William Ruto? I personally siombi, licha kwamba ameweza kuzamisha ili taifa letu kwenye shimo, siombi hayo yaweze kumkuta William Ruto. Mimi ninaomba Mwenyezi Mungu aweze kumpea maisha marefu, ndiposa kipindi ambapo wananchi wanaenda kupiga kura 2027 aweze kujionea kwa macho yake, aweze kujipatia aibu kwamba wananchi kumbe walikuwa wamemkataa, ni kulazimisha tu, alikuwa analazimisha kuendelea kusalia mamlakani. Umesikia wananchi wakizungumza? Si mambo yangu ambayo nimeweza kupika. Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele, tusonge mbele. Why do you think wananchi wameweza kuamua mpaka sasa hivi wanaombea viongozi maafa? Wanaombea viongozi waweze kukumbwa na maafa. Kiongozi mzuri hajawahi ombewa maafa. Kiongozi mbaya ndiye anaombewa maafa. Number 1, kulingana na wananchi wanasema kwamba uongozi wa Bwana Ruto hakuna kitu jipya ama hakuna kitu kipya ambacho wameweza kukileta. Kama ni kazi, hakuna kazi kwa vijana. Kama ni ushuru, ushuru umeweza kuongezwa. Kama ni extrajudicial killings imeweza kujaa. Kama ni abductions, vijana wameweza kutekwa nyara. Yaani maneno ambayo vijana wanazungumza mpaka unashangaa. Mfano, vijana hawa wanasema kwamba Ruto is the worst president ever. Mpaka nikaona wameweza kumuingiza Raila Odinga ndani. Eti kwamba wanasaidiana kulizamisha ili taifa letu la Kenya. Mtu mwingine ambaye vijana wameweza kuzungumzia ni Moses Masika Wetangula. Vijana wanasema kwamba Moses Masika Wetangula is calling them heartless people, kipindi ambapo anatwangwa nyumbani na bibi. So, yani mpaka hata mimi nashindwa kuelezea. Vijana wanasema kwamba serikali hii haifanyi kazi ambayo inaonekana. Hawaoni kazi ambayo serikali hii imeweza kufanya. Kama kazi ingekuwa inafanyika, haungekuwa unaona wananchi wanazungumza mambo kama haya. Hebu sikiliza hawa vijana tena.
Wakenya hawajui Kama the parliament is functional, hawajui nani ako kwa opposition, nani ako kwa serikali. The committees are confused. The Kenyans are on their own. Na kwa hivyo hili linajibu swali kwamba why is it that everything mnafanya haisongi? Haisongi kwa sababu hii gari yenu haijulikani inaenda wapi, Raila na Ruto. Wakenya wanaomba na Mungu anamuomba hata msifike 2027. Mkifika salama. Lakini kama kungekuwa na uwezo kwamba mnaweza ondolewa before 2027, Wakenya wapate watu wa kuwaongoza, hapo ndivyo njia Wakenya wangechukua. Wabunge power! Power. Wabunge power! Power. Angalia the Senate, angalia the parliament. The opposition yenye inaitwa minority is supposed to check the government. Now, who is checking the government? Kenyans, we are on our own. Na naambia Wakenya wote penye mko, muungane kwa mabunge, muungane kwa makongamano, muungane kwa vyama, kwa sababu the Constitution of Kenya inatupatia powers kujikomboa sisi wenyewe kutokana na serikali dhalimu ya William Ruto wakisaidiana na Raila Amolo Odinga. Kila kitu kimeharibika, health imeharibika, masomo imeharibika, hakuna kitu kinafanywa hii Kenya. Wabunge power! Power. Wabunge tushikane, tutembee safari moja, tukomboe hii nchi. Kama hatutakomboa before 2027, tuikomboe na 2027 na kura.
Kitu kingine ambacho kinachangia ni serikali haikamati wale ambao waliweza kuwaua vijana wa Gen Z. BBC iliweza kuunda ripoti documentary ambayo imeweza kutazamwa na zaidi ya watu milioni 5. BBC ikaweza kuonyesha mpaka maafisa wa polisi ambao waliweza kuwaua Gen Z ndani ya parliament. BBC ikaonyesha mpaka military ambao waliweza kuwaua Gen Z. Lakini cha kushangaza, serikali haijaweza kumkamata hata mtu mmoja. Cha kushangaza zaidi, wabunge pamoja na viongozi wa serikali waliweza kusema kwamba BBC inapiganisha Kenya. Sasa mpaka watu wakajiuliza hivi, BBC imeweza kutoa ripoti, mbona wasiwakamate hawa ambao waliweza kuonekana wakiwaua wananchi? Mambo kama haya ndiyo yanachangia wananchi wanakasirika na serikali ambayo iko mamlakani, kwa sababu mwananchi anauawa, serikali haishughuliki. Kiongozi akiuawa, wanataka kujifanya Deputy Jesus.
Huyu mtu anaitwa Didmus Barasa aliua mtu 2027, 2022. No any other function was taken. Lakini wakati mbunge mwenzenyu anauawa, mnasema ya kwamba mnafanya uchunguzi, mnakamata. Mbona Barasa hajashikwa mpaka siku ya leo? Kumeonekana juzi BBC imetoa ripoti ya Blood Parliament. Tumeona Blood Parliament, hakuna mtu yoyote, askari walionekana wakifanya maovu wamekamatwa. Kama ni DPP, DCI wahakikishe ya kwamba wale walio Gen Z wamekamatwa, jinsi ambavyo wale washukiwa wameua ng'ombe inaitwa Ng'oro wale wameuawa. Kwa sababu kila mtu ako na haki ya kukaa Kenya. Kenya si ya mtu mmoja. Na kama mmeshindwa kazi, mwende nyumbani, kwa sababu Kenya ya kila mtu.
I think it is because of corruption. Yawezi ikawa kwamba serikali ya Mheshimiwa Ruto inalenga kubadilisha maisha ya Wakenya, lakini ufisadi ambao upo ndani ya hii serikali hauwezi ukaruhusu wananchi kutakia mema viongozi. The first 2 years wameiba pesa za wananchi, wanakopa, hatuoni maendeleo, wanatuambia kwamba wanalipa deni, na ile hali hilo deni linazidi kuongezeka. Corruption. Viongozi wanamwaga pesa hapa nje kumwaga. Nasikia 10 million, 20 million, sijui kiongozi fulani ameweza kucontribute 5 million. Mbunge mwenye anapata 700,000 ndiye anatoa 5 million. Mpaka mwananchi anashangaa, hizi zinatoka wapi? Ni CDF imeweza kuchukuliwa mavipi? So mambo mengi ambayo wananchi wanazungumza ni viongozi wanachangia. Na mimi siombei viongozi waweze kufariki. Mimi ninawaombea maisha marefu, wajionee yale ambayo yatatendeka 2027.
Wale viongozi wote ambao wamekuwa wakiwafanyia wananchi mabaya waende nyumbani. Unanisikiliza mpenzi mtazamaji? Namba 3 ambayo inafanya viongozi wanaombewa mabaya, it is because of arrogance. Wananchi ni kupembeleza. Wananchi ni kupembeleza. Na wala sio unazungumza kwa dharau. Unakumbuka kipindi ambapo Gen Z waliweza kuingia ndani ya bunge, waliweza kuitwa majambazi. Kile kitu Wakenya hawajaweza kusahau, kwani walikuwa wanapigania haki zao za msingi, wanaitwa majambazi. Kile kitu hawajaweza kusahau. So viongozi kutamka maneno yenye yanaonyesha arrogance, viongozi kuchapisha kwenye mitandao ya kijamii arrogance, viongozi kuonyesha wao wanaishi vizuri, wanatembea na magari kubwa kubwa, mara wako kwa mandege, lakini hakuna kitu ambacho kinafanyika hapa nje chenye mtu anaweza kaona. Yale mambo yanachangia mpaka wananchi kuweza kutamka mambo mabaya. Mfano, niliona Rais Ruto kipindi ambapo alikuwa kwenye ziara yake upande wa Narok County. Pale tuliweza kuona Rais Ruto akiwa kwa uwanja na ndege zaidi ya 10. Wananchi wakauliza, surely why waste a lot of money uende kufungua dispensary? Ndege moja kuabiri ni pesa nyingi sana kwa siku, lakini unaenda kufungua kitu ya nusu milioni. Mpaka Wakenya wakajiuliza, ni nini hichi ambacho kinaendelea jamani? Ndege zaidi ya 10 na wananchi hawana maendeleo, wananchi hawana kazi. Mambo kama haya ndiyo yanachangia wananchi kuweza kutamka mambo mabaya ambayo hawapaswi kutamka. Wacha President Ruto aweze kuketi chini aone ni wapi ambapo alikosea mpaka wananchi wanamuita hivi. President Ruto alikuwa anapendwa kipindi cha kampeni. Ni mtu ambaye alikuwa anaenda kwenye kampeni, watu zaidi ya 5,000 wanakuja wanamsikiliza. Lakini sasa hivi asipotumia school buses, asiponunua umati, asipolipa wananchi, hawawezi wakaenda kwenye mikutano yake. Sijui wazo lako ni lipi? See you in the next video. God bless you.